Tutambue hilo. Kwa kushirikiana na marafiki zake wa nje na ndani ya nchi, na huu ni mchango mwingine wa muhimu sana ambao mimi nilikereka juzi niliposikia baadhi ya hasa mtu mmoja akisema kwa nini serikali inatumia pesa zake kusaidia au kuendesha taasisi za Wakristo. Watu wamesahau historia, Mheshimiwa Rais. Kwenye miaka ile ya 90 kuelekea miaka 2000, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kwa kushirikiana na marafiki zake wa nje na ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na fungamano la makanisa ya Kiluteri ulimwenguni au duniani, tuliongoza kampeni kubwa ya Tanzania nchi yetu kufutiwa madeni katika mikutano mikubwa ya kimataifa kama vile G7, na kampeni hiyo ikafanikiwa na Tanzania tukafutiwa yale madeni. Hali ya nchi kwa wale mnaofahamu ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wakati huo alitoa barua maalum ya kutambua kazi hiyo njema iliyofanywa na kanisa. Sasa leo unajua unasikiliza, unasamehe tu kwamba huyu mtu hajui historia, hajui au ana sababu yake nyingine. Hospitali hizi, zahanati hizi, sijasikia mtu ameenda akarudishwa kwa sababu ni mtu wa dini nyingine. Lakini kutokana na hili ndipo tulizaa ule mpango wa PPP. Kuna na wanasiasa hawajui hilo kabisa. Imeasilika hapa kwamba wakati ule tukaona mahali penye hospitali inaendeshwa na taasisi ya dini, fedha zinazotokana sasa na kusamehewa kwa madeni hayo, serikali ishirikiane na taasisi hizi kuendesha kwa mfano hospitali na zahanati zile. Na ikakubalika pia kwamba tusijenge zahanati au hospitali nyingine kama kuna tayari huduma ya afya hapo hapo karibu. Sasa kuna wanasiasa wanapiga kampeni, nafikiri ili kujipatia umaarufu wa kisiasa. Mimi nasema huo ni upotezaji wa rasilimali na kutokuwa na uadilifu. Tuheshimu jambo hilo. Kama kuna hospitali au zahanati tayari, Mheshimiwa Rais, sioni sababu ya hospitali nyingine kujengwa hapo hapo. Tukitunza ile PPP kwa uaminifu, mimi nasema zile fedha zingeweza kutumika katika kuboresha huduma kwa facilities zilizoko pale. Kwa hiyo naomba sana mtu asibeze au kudhihaki ushirikiano huu kwa sababu yoyote ile. Mheshimiwa Rais, nakupongeza wewe kwa kazi kubwa unazofanya kwa ajili ya nchi yetu. Ninatambua kuwa ulipokea kijiti cha urais katika mazingira magumu sana. Lakini pia pamoja na mazingira yale, wewe ukaanza historia mpya ya nchi yetu ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya urais. Ile alikuwa jambo dogo. Kuna wengine hawakuamini, hawakutaka, na labda mpaka leo wako tu ambao wamebaki na jinamizi la namna hiyo. Lakini kama nilivyosema pale awali, huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwako. Na Mheshimiwa Rais, na kuomba ufanye kazi yako ukijiamini, na kuomba ufanye kazi yako kwa ujasiri, na ujue Kwa sisi Mungu ametujalia kusoma ishara za nyakati. Mimi napenda kukuambia Mungu ndiye amekuweka katika nafasi hiyo, na hilo tunaliheshimu. Katika kupokea wakati ule kwa ujasiri uliahidi kwamba utaendeleza miradi yote iliyokuwepo na kuibua miradi mingine mipya. Na hakika tumeshuhudia miradi yote ikiendelezwa kwa kasi ya kuridhisha na kuibuliwa miradi mipya. Tunasema asante. Umedumisha amani, Mheshimiwa Rais, upendo, mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa kukuza diplomasia ya uchumi, kukuza uhuru wa kuongea, demokrasia ya vyama vya siasa kupitia ile falsafa yako ya R4. Ninakuomba endelea nayo, shikilia hiyo. Napongeza sana falsafa yako ya kujenga uchumi, uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Kanisa la KKKT tulipotoa waraka wakati ule tukapata shida kweli kweli. Moja ya mambo tulizungumza ni umuhimu wa sekta binafsi. Mheshimiwa, mimi nimefarijika sana na niseme kwa kweli walio wengi kwa hii sasa nia yako, falsafa hii ya kujenga uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema kuwa serikali ijielekeze tu kufanya majukumu yasiyoweza kutekelezwa na sekta binafsi na hivyo kuacha maeneo yanayoweza kutekelezwa na sekta binafsi yafanywe na sekta binafsi ili kuipa nafasi serikali kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, naomba maelekezo yako haya, na haya unajua yanajikita katika ile private public partnership, yaeleweke kwa viongozi wengine wote serikalini. Nasema hivyo kwa sababu wako wanaoona kwamba sekta binafsi na hata sisi taasisi za dini tunawekwa huko eti ni kama mshindani wa serikali, yaani ni kama adui. Mimi naona ni kama sisi tuhesabike kama wadau katika kuleta maendeleo na wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tukipuuza hilo, tusipoheshimu hilo na kuiwekea mipango mizuri, Mheshimiwa Rais, yaani kwa uchumi tutazidi kudumaa tu, wala hatutapiga hatua. Tumeona falsafa yako hii imeleta matunda makubwa na ya mfano tangu taasisi za dini zilipojenga shule kama ilivyoelezea na kadhalika. Asante kwa kuwa umetusikia kwa ajili ya usikivu wako na ukarimu wako. Tukiwa na masuala yanayohusu taasisi hizi za kutolea huduma za jamii, tumekuendea wewe au tumepitia mawaziri wako